Asifiwe. Hakika Mungu wetu ni mwema, na tuzidi kumshukuru, tuzidi kumuinua, naye hakika atazidi kutenda makuu na maajabu ndani yetu na hata ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu na tukaingia hapo katika Mambo ya Walawi 10. Mambo ya Walawi 10. Mara ya mwisho tulikuwa tukiangalia na tukaona kuhani ambao walikuwa wanawekwa wakfu, na walipokuwa wakiwekwa wakfu, tunakumbuka kwamba moto ulitoka mbinguni na ukateketeza sadaka, na kwa hivyo Mungu akawa wa kukubali ile dua ambayo ilikuwa ikifanywa pale wale kuhani walipokuwa wakiwekwa wakfu. Na hebu tukaendelea hapo 10, tusomee 1. Just soma.
Na atĩrĩrĩ, Nadabu na Abihu ariũ a Harũni makĩoya ngĩo ciao, mũndũ o mũndũ, magĩciĩkĩra mwaki, magĩkĩigĩrĩra ũbumba igũrũ rĩaguo, magĩgĩtwara mwaki wa handũ hangĩ mbere ya Jehova, ũrĩa atamathĩte. Hagĩkiumĩra mwaki uumĩte mbere ya Jehova, ũkĩmanina biũ, magĩgĩkuĩra o hau mbere ya Jehova.
Amen. Ati na Nadabu na Abihu ambao walikuwa ni wana wa Harun. Wakati huo kumbuka, kuhani walikuwa wanawekwa wakfu. Walawi 10, Leviticus 10. Na kumbuka kwamba walikuwa wanawekwa wakfu, walikuwa wanaletwa mbele za Mungu, walikuwa wamekaa pale mbele ya hema pale ndani, na sasa imefika wakati wanawekwa wakfu, na Mungu hata akawa wa kukubali ile dua. Na tunaambiwa kwamba Nadabu na Abihu ambao ni wana wa Aaron wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba nao, wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Nadabu na Abihu walikuwa ni wana wa Aaron. Kwa hivyo kila mtu amechukua chetezo chake, sensa, chombo kinachotumia kufukiza au kuchomea uvumba ndani yake. Na hiyo chetezo, kumbuka, uvumba ikiwekwa pale huwa inachomeka polepole na inatoa moshi kutoka pale. Na tunaona wameweka moto na wakamtolea Mungu moto ambayo ni najisi, haikukubalika, hawakukuwa wameambiwa wafanye vile, haikulingana na agizo lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawakufuata mwongozo iliyotolewa na Mungu, hawakufuata maagizo ya Mungu. Wao wamefanya jambo ambayo Mungu hakuwaagiza watende. Na kumbuka, wamechaguliwa wafanye kazi ya Mungu. Hawa ni makuhani, hawa ni watu ambao wanasimamishwa sasa wamfanyie Mungu kazi. Na sababu Mungu amewasimamisha wamfanyie kazi, tunaona hawa wawili wakitenda jambo ambao ni kinyume na kile Mungu amewaambia. Na sasa hiyo kumbuka, hata mavazi wameshavalishwa, wameshatolewa wakfu. Kwa hivyo wamesimamishwa mbele ya watu wakiwa tayari kuanza kazi ama huduma hii ambao wamepewa. Tunaambiwa Nadabu na Abihu wana wa Aaron wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kwa hivyo wanatoa moto, lakini Mungu hajawaagiza wafanye vile. Kimbelembele wamejipeleka mbele na wakafanya jambo ambao Mungu hajawaambia wafanye. Lakini kumbuka hawa wamewekwa wakfu wamfanyie Mungu kazi. Na tunaona hapo tu inasema, hebu soma tu peke yake,
Hagĩkiumĩra mwaki uumĩte mbere ya Jehova, ũkĩmanina biũ, magĩgĩkuĩra o hau mbere ya Jehova.
ati kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Kwa hivyo moto umetoka, moto ya Mwenyezi Mungu Na umewateketeza hao vijana, na hao vijana wakafa hapo mbele. Kwa hivyo wamehukumiwa na papo hapo wameungua wakafa. Bwana apewe sifa. Umetoka moto mbele za Bwana na wakachomwa wakafa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kifo kimetokea, na hii kifo imetokea siku ya 8 ya hiyo mchakato ya kuwekwa wakfu. Kumbuka hii ndio hiyo siku ya 8 wakiwekwa wakfu bado, na sasa moto imetokea na kumekuwa na kifo mahala pale. Na hii ni siku ile ile huduma ya ukuhani inazinduliwa. Hao ni kama sasa ndio wanafunguliwa waanze kazi ya huduma, na moto ndio hiyo imetoka na ikachoma. Bwana asifiwe. Siku ile ile huduma ya ukuhani inazinduliwa. Kwa hivyo tunaona kwenda mbele ya Mungu haikuwa jambo rahisi ama haikuwa kitu kidogo. Bwana asifiwe. Lazima kumwendea Mungu ukiwa na moyo sahihi, ama uende kulingana na amri za Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba Mungu ni moto ulao. Bwana asifiwe. Tumezoea kumjua ni Mungu ndio ako na upendo, ni Mungu ambaye ndiyo tunamfurahia, tunamuimbia. Hata wengine umtetesha, wengine hata utupa mikono, wengine hata hufanya vyovyote vile wanataka, sababu kama hawajatendewa ile wao wanapendezwa nayo, hata wataweza kumkasirikia Mungu. Kwa hivyo tunamjua kama Mungu ambaye ako na huruma nyingi, Mungu ambaye ako na upendo mwingi. Bwana apewe sifa. Lakini kuna upande mwingine wa Mungu ambayo hatujui. Bwana apewe sifa. Upande ule ambao ni wa kutisha, sababu hata mapepo umuogopa. Bwana asifiwe. Hata maadui zake umuogopa. Kumbuka hata walipomuona Yesu walitetemeka na kumuuliza kwa nini amekuja wakati wao haujafika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanamjua na wanamuogopa. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tunamuona kama Mungu aliye na upendo, sababu kwetu huja na upendo mwingi sana. Bwana asifiwe. Na hawa tunaona wametoa moto ambao haikumfurahisha Mungu, na tunaona moto ukashuka na ukawaangamiza. Bwana asifiwe. Ati kisha moto ukatoka mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Hebu endelea, soma 3.
Hĩndĩ ĩyo Musa agĩkĩĩra Harũni atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova aaririe, akiuga atĩrĩ, ndĩrĩonagwo nyamũrĩtwo ngatuo mũtheru thĩinĩ wa arĩa manguhagĩrĩria, na nĩndĩrĩnenehagio mbere ya andũ othe. Nake Harũni agĩgĩkirĩra ki.
Ati ndipo Musa akamwambia Aaron, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Aaron akanyamaza kimya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kumetokea kifo, wawili wameanguka, na Musa anamwambia Aaron, Aaron, hii jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Aaron akanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukio hii ni Mwenyezi Mungu ameonyesha, ni Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Ati nitajionyesha mtakatifu miongoni mwa wale walio karibu nami, nitatukuzwa mbele ya watu wote. Na Aaron akanyamaza. Kwa hivyo huwezi kufanya mambo yako mwenyewe mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Hawangemtendea tu vile vyote wanataka. Hatuwezi kuja kwake kwa njia yoyote ile tupendao. Hawa walienda na wakafanya kile ambao Mungu hajawatuma, na sababu ya hiyo moto ukashuka na ukawaangamiza. Bwana asifiwe. Na sisi pia tunapoenda kwa njia, tunapoenda kwake Mwenyezi Mungu, kumbuka sisi huenda kwa njia ya Yesu Kristo, hatuendi kwa njia nyingine yoyote. Bwana asifiwe. Na ndio unaona tunasema kuna neema, tunasema kuna kuhurumiwa. Bwana asifiwe.
Hata mtu akiwa ameanguka bado anaambiwa panguza mavumbi, simama tena, sababu kuna hii njia ambayo tunaenda kwake. Bwana apewe sifa, ambayo iko na huruma, iko na neema, lakini hatuwezi enda kwake kwa njia yoyote isipokuwa ile njia ametupatia. Bwana asifiwe. Lazima tumheshimu Mungu, sababu Mungu anafaa kuheshimiwa. Na hao wamepita njia ambayo sio njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Wametenda, lakini hawakutenda vile Mungu anataka itendwe. Na Bwana anataka watu wamheshimu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo lazima wangefanya vile Mungu anasema, lakini hawakufanya vile, moto ukashuka na ukawateketeza. Bwana asifiwe. Hata ukikumbuka Anania na Safira walipoenda mbele ya Roho wa Mungu na kudanganyana, pia nao walianguka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mara mingi hata tukiangalia mambo ya Mungu, ndio ni rahisi, ndio ni nzuri, lakini tunafaa kujichunga ndugu na dada. Mungu hata sio hii, sio neno hii nafaa kutumia, lakini naweza sema tu sio rika yetu. Bwana asifiwe. Mungu ni tofauti, sio mwanadamu kama sisi. Yeye ndio muumba, sisi ni viumbe. Bwana apewe sifa. Tunaposimama mbele zake, kumbuka kwamba kila neno ananena, yeye unena, anaweza leta uhai ama anaweza maliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata tunapokuwa ndani mbele zake, hebu ndugu na dada tuogope, tuheshimu. Bwana asifiwe. Tunapotembea mbele zake, tusitembee tu ni kama kawaida. Tusifanye vile tunataka kufanya sisi wenyewe. Hebu tuangalie mapenzi ya Mungu ni ipi na ile amekataa ni gani. Bwana apewe sifa. Hawa ni vijana wa Aaron. Aaron ni baba yao, ndio kuhani mkuu. Yeye ndiye anasimamishwa kama kuhani mkuu. Nao ndio hawa wamesimama pale, wanaenda kufanya ile ambayo Mungu hajawaambia. Nao sasa ndio hao wameangushwa. Bwana asifiwe. Mbele hapo ya kwa hivyo ni watu wameona, watu wote wako pale wameona hao wawili wakianguka. Bwana apewe sifa. Hebu tusome soma hapo 4 mpaka 5.
Nake agĩgĩta Mishaeli na Elizafani ariũ a Uzieli, ithe mũnyinyi wa Haruni, akĩmera atĩrĩ, kuhĩrĩriai haha muoe ariũ a ithe wanyu mũmarute mehere handũ haha haamũre, mũmatware na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya haha kĩraaro-inĩ. Tondũ ũcio magĩgĩkuhĩrĩria makĩmakua marĩ o na makanjũ mao, makĩmaruta hau kĩraaro-inĩ o ta ũrĩa Musa oigĩte.
Ati Musa akawaita Mishaeli na Elishafani wana wa Uzieli mjombaye Harun, na kuwaambia, njooni karibu mwachukue hawa ndugu zenu mkawaondoe hapa mbele ya maskani, mwende nao nje ya marago. Basi wakaja karibu na kuwachukua hali wamevaa nguo zao, wakawachukua nje ya marago, na kama Musa alivyosema. Kumbuka mahali walikuwa ni patakatifu. Bwana apewe sifa. Na hapafai kuwa na maiti mahala pale. Kwa hivyo ikawa watolewe pale mara moja. Bwana apewe sifa. Na ameita Mishaeli na Elshafani, nao ni watoto wa anko ya Aaron. Hawa kumbuka, sio mmoja wao. Hawa hawakuwa ati wamewekwa wakfu. Bwana asifiwe. Hii kazi haipatii wale wamewekwa wakfu. Bwana apewe sifa. Lakini anapatia wale wako nje, njooni muwaondoe, waondoe maiti ya ndugu zao pale kutoka maskani na kupeleka nje ya kambi, sababu maiti inaweza leta najisi mahala pale patakatifu. Bwana apewe sifa. Na tunaona kwamba hawa hawakuwa ni makuhani. Kwa hivyo Musa amewaruhusu waingie wachukue maiti na waende, lakini wale wamewekwa wakfu wasiguse. Bwana apewe sifa. Na tunaona wakachukua maiti na kupeleka nje ya kambi, na wakaenda kupeleka kule nje ya kambi. Bwana apewe sifa. Haraka haraka watolewe pale na wapelekwe nje. Bwana apewe sifa. Hebu soma 6.
Ningĩ Musa agĩkĩĩra Haruni o na Eleazaru na Ithamaru ariũ a Haruni atĩrĩ, mũtikanareke njuĩrĩ cianyu cia mũtwe cikare irĩ nguũrie, kana mũtembũrange nguo cianyu nĩgetha mũtigakue, na ningĩ nĩgetha Jehova ndakarakarĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe. No rĩrĩ, rekei ariũ a ithe wanyu arĩo, nao nĩo nyũmba yothe ya Isiraeli, marĩrĩre Marĩrĩre gũcinana kũu Jehova akirie mwaki. Akĩirie mwaki.
Amen. Umesoma 7.
No inyuĩ-rĩ, mũtigathiĩ na nja mume mũromo-inĩ wa hema-inĩ ya gũtũnganwo, nĩgetha mũtigakue, nĩgũkorwo maguta ma gũitanĩrĩrio ma Jehova mũrĩ o namo marĩ igũrũ rĩanyu. Nao magĩgĩka o ta ũguo Musa aamerire.
Kisha Musa akawaambia Aaron na wanawe Eliezari na Ithamari, msiache wazi nywele za vichwani mwenu, wala msiararue mvao yenu, ili kwamba msife. Tena asiukasirikie mkutano wote, lakini ndugu zenu nyumba yote ya Israeli na waomboleze kwa ajili ya hicho kilichomo alichowasha Bwana. Bwana apewe sifa. Moto umetokea, na sasa Musa anaambia Aaron na wanawe Eliezari na Ithamari, msivuruge nywele zenu, wasiwachilie manywele yao, wala wasirarue mavazi. Sababu nini? Watu wawili wamefariki. Bwana apewe sifa. Aaron amepoteza watoto wake wawili. Bwana asifiwe. Na kama mzazi, of course, lazima awe ako na kilio ndani yake, na sasa yuko tayari kulia, kuomboleza sababu ya hiyo. Bwana asifiwe. Mara hii ingine ilikuwa ni furaha, lakini dakika hii imefika kwamba wanao wawili wameangamia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Aaron wakati huu ilikuwa angeanza kuomboleza, angeanza kulia sababu ya kupoteza wanao wawili. Lakini Musa anamwambia Aaron na wanawe, manywele yao wasiachilie, mavazi yao wasirarue, wasianze kuomboleza. Bwana apewe sifa. Musa anawakataza kuomboleza, ati la sivyo mtakufa na kuleta jumuiya yote ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hasira ya Mungu itashuka mahala pale kama Aaron na wanawe wataanza kulia wakiwa pale. Bwana asifiwe. Lakini ndugu zao wameambiwa, wao wengine wanaweza enda, wanaweza lia, wale wako kule nje wao wanaweza omboleza sababu ya hiyo jambo ambayo imetokea. Bwana apewe sifa. Sababu yeye kama Aaron kuwa kuhani mkuu, kama angeanza kulia, basi ni kama kuonyesha ya kwamba hajakubaliana na hukumu ya Mwenyezi Mungu juu ya hao wanao wawili. Bwana asifiwe. Sababu angeanza kulia ni kama kusema Mungu amekosea, umeangamiza vijana wangu, mimi ni rafiki yako na angalia yaani ni kama itaonyeshana ametofautiana na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili aonekane kana kwamba amekubaliana na vile Mungu ametenda mbele ya watu, asilie, asiomboleze, asianze kupasua manguo yake. Bwana asifiwe. Anyamaze hivyo kimya. Bwana asifiwe. Of course ndani anachemka, analia, lakini asifanye hivyo, sababu akifanya hivyo hasira ya Mungu itashuka juu yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waliambiwa wabaki katika hema ya kukutania, waendelee na kazi yao ya ukuhani bila kutatizwa na hiyo jambo imetokea. Bwana asifiwe. Hawa ni kukosea, wamekosea Mungu, wametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima wangepigwa sababu ya hiyo jambo, lakini Aaron anaambiwa wewe usilie. Bwana asifiwe. Na kumbuka hata Musa akimwambia usilie, hawa si ati ni watoto wa Aaron, hawa pia ni damu ya Musa. Bwana apewe sifa. Sababu Aaron ni brother yake. Kwa hivyo hawa wanamuita Moses uncle. Bwana asifiwe. Lakini Musa anamwambia hapana, msilie, wala hamtatoka nje maragoni wala mwa hema ya kukutania, msije mkafa, kwa sababu mafuta ya kutiwa ya Bwana yu juu yenu. Nao wakafanya kazi hilo, wakafanya kama hilo neno la Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao walidumisha utakatifu wakiwa tu pale, hata kama wengine wanalia kule nje, wao wakabaki pale na kuendelea na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Harun hakuweza kuomboleza wanawe. Bwana asifiwe. Ndio isionekane ni kama ametofautiana na hukumu ya Mungu. Kwa hivyo mtu akivunja sheria, hukumu iko juu yake. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara nyingi tukiambiwa, wewe kama mzazi hakuna vile utaokoa mtoto wako.
Akienda njia mbaya hawezi, sio wewe ile amechagua hiyo ndiyo atapata. Bwana apewe sifa. Mzazi hataweza kuambia Mungu hapana, sababu mimi ni mtakatifu, hata huyu mkubalishe juu ni wangu. Bwana asifiwe. Hii si kama serikali vile utasema nyumba yangu ndio hii, nao wafanyiwe vizuri sababu yako. Bwana asifiwe. Mungu hukumu yake ni ya kweli. Bwana apewe sifa. Na imeshuka sababu hawa hawakutii. Na Bwana anataka umati wote wajue ya kwamba ikiwa Mungu amesema hivi ni hivyo. Hakuna kwenda pande hii ama pande hii. Ikiwa amesema pitia hapa, ni wapitie pale. Bwana apewe sifa. Sababu wasipofanya vile, basi kila mtu atafanya kulingana na vile yeye anaona ni vyema. Bwana asifiwe. Na Bwana alitaka wafuate vile yeye anasema. Hata Musa ilipofika wakati naye pia akakosa kutenda vile Mungu amesema, hakuingia kwa nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si ati yeye aliponea sababu yeye ni Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii inatuonyesha hakika, ndugu na dada, hata tukiwa katika hii safari, hebu tuogope Mungu. Tuache kumchukua for granted. Tuache kuchukulia kwamba kanisa ni mahali watu fanya chochote wanataka na Mungu anawasamehe. Bwana asifiwe. Kuna wakati hufika Bwana anatenda jambo, mnamwangalia na inakaa ni kama hamumjui. Bwana apewe sifa. Sababu ya ile hukumu ameshukisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tumuogope Mungu, tufuate njia zake, kwa kuwa hakika Mungu ni wa upendo. Hebu endelea 8.
Nake Jehova akĩarĩria Harũni akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkananyue ndibei kana kĩndũ o na kĩ kĩrũrũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marĩĩo, we mwene na kana ariũ aku marĩ hamwe nawe, rĩrĩa mũgũtonya hema-inĩ ya gũtũnganwo, nĩgetha mũtigakue. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmagĩrĩrwo tene na tene njiaro-inĩ cianyu ciothe.
Atikisha Bwana akanena na Aaron na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Bwana asifiwe. Sasa wanaambiwa hata kukunywa vileo, wasikunywe divai na kuingia mahala pale, kwa sababu wakifanya vile watakufa. Bwana apewe sifa. Najua by now Mungu akisema sasa watu wamechukua sasa ni serious. Sababu mbeleni waliambiwa wasipofanya vile Mungu anawaambia watakufa. Na hao vijana tumeona wametenda kinyume na ikatendeka. Bwana asifiwe. Na sasa wanaambiwa mnapoingia msikunywe, wasilewe, wasiingie pale wamelewa, sababu wasipofanya vile watakufa. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kisha mpate kupambanua kati yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na kati yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanakatazwa kuingia katika hema wakiwa wamekunywa, na itakuwa ni sheria ya vizazi vyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unajua kama mtu amekunywa hata mafikira yake haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo wanafaa kuwa ni watu wenye nia safi, clear minded, sober, hata wanapoingia katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili wasifanye jambo ya upumbavu wakiwa katika hali ya ulevi. Mtu akiingia pale amelewa anaweza fanya jambo ambalo Mungu amekataza. Bwana asifiwe. Na wanaambiwa mkiingia pale msiingie mumekunywa. Na wanaambiwa watofauti, ili waweze kutofautisha kati mambo matakatifu na mambo yasiyo matakatifu. Bwana asifiwe. Najisi na mambo ambayo sio najisi. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado ni kazi wanapewa, na muendelee mfundishe watu wote katika amri hizi zote ambazo Musa amewapatia. Hebu soma tu hapo 1 Peter 5:8.
Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Sorry.
Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama, agĩcaragia mũndũ wa gũtambuura.
Kumbuka hapo tukiambiwa muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenyu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata tunapoambiwa tukae katika njia zake Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba kuna yule anatutafuta ili atumeze akipata tumekaa vibaya. Bwana asifiwe. Hebu soma Ephesians 5:18. Waefeso 5:8.
Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ andũ o nduma,
Waefeso 5:18. Oh, sorry, 18.
ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari.
Tunaona hata katika upande wa Agano Jipya tunaambiwa tena msilewe na mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana asifiwe. Badala ya mvinyo tunaambiwa tujazwe na Roho, sio tulewe kwa pombe. Bwana apewe sifa. Na hapa pia wale tunaona makuhani wakikatazwa mambo ya pombe wanapoingia katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Sababu again, kama mtu wa Mungu tunafaa kuwa mafikira yetu ni safi. Bwana asifiwe. Njia zetu ni elekevu, tuko clear minded, tuko sober. Bwana asifiwe. Tunaweza pambanua kuhusu mema na mabaya, yale ni najisi na yale sio najisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuondolee ama tuondokee mambo ya ulevi. Bwana asifiwe, haikubalishwi. Na tena wanaambiwa mtawafundisha Waisraeli, ati tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Kwa hivyo tena wanaambiwa kama makuhani, muwafundishe Waisraeli masharti yote nimewaambia kwa njia ya Mose. Kila jambo wameambiwa kupitia Mose, wanaambiwa wafuate. Bwana asifiwe. Wao ni kuhani, wao wamefanywa sasa ni makuhani. Bwana apewe sifa. Ni wana wa Mungu, wanafaa kufanya kazi ya Mungu kulingana na vile Mungu anataka, na wanaambiwa kazi yao ni kufundisha Israel masharti yote ambayo Mungu amewaambia kupitia Musa. Kwa hivyo kazi yao sio tu kukaa na kuwa ati ni sadaka wanachoma na kubeba na kupeleka nyumbani. Bwana asifiwe. Wamepewa pia kazi kuwafundisha Israel masharti yote ambayo Musa amenenewa. Kwa hivyo wao ndio wataambia watu kila kitu, watashinda wakikumbusha watu mafunzo ile wamepatiwa na Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kazi yao wakiwa kama makuhani. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo katika kitabu cha Malaki, Malaki 2. Malaki 2 soma hapo 7.
Tondũ rĩ, nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha andũ mahoyage ũtaarani harĩ we,
Ati kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova mũnene wa ita.
Hebu soma tena.
Tondũ rĩ, nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha andũ mahoyage ũtaarani harĩ we, tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova mũnene wa ita.
Amen. Kwa hivyo tunaona ati yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Kwa hivyo kwa mdomo ya kuhani kunafaa kuwa na maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Akiulizwa anaelewa sheria inasema nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anapoulizwa atajibu na ajibu vyema kuhusu kile kiko pale ndani ya sheria. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kazi yake yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hivyo mdomo yake, kile kinatoka kwa mdomo wake lazima kiwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu soma tena hapo katika Hosea. Hosea 4:6.
Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩũkĩregete ũmenyo-rĩ, o na niĩ nĩngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai wakwa, kuona atĩ nĩũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku-rĩ, o na niĩ nĩngariganĩrwo nĩ ciana ciaku.
Bwana asifiwe. Tunaona wakiambiwa hapa ati kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna umuhimu kama kuhani wa Mungu kuelewa kabisa sheria za Mungu zinasema nini. Kuwa na hizi sheria hata katika mdomo wako, unapofungua kinywa chako kunena kama ilivyo mapenzi. Na unaona wakati hawa kuhani sheria haimo mdomoni mwao, hawezi kushauri yoyote yule ambaye anakuja kwao, basi watu wa Mungu wanakuwa kupotea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama makuhani lazima midomo yao ingenena yale ambayo yametoka kwa Mungu, sababu hawa sasa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Chochote kile wananena, wananena wakirepresent Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Wana represent yale mambo ambayo Mungu alikuwa amenena duniani. Na ndio unaona hata walipokuwa wakitembea walikuwa ni watu wameheshimika sana, sababu watu walijua kile huyu kuhani atasema, atasema kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wamepatiwa mahali ambao ni ya kuheshimika. Na hebu soma tu hapo First Timothy. First Timothy soma hapo 3:2.
Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke, na mũthuri wa mũtumia o ũmwe, mũndũ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, akagĩa na ũũgĩ wa ngoro, na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana, na ningĩ ũrĩa ũũĩ kũrutana maũndũ.
Amen. Ati basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Bwana apewe sifa. Bali soma hapo 3, bali si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kudhalilisha, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Bwana apewe sifa. Tunaona hapa tena wakinena kuhusu askofu, mtu wowote ambaye yuko katika huduma, kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona ile hali ama ni mtu wa aina gani tukilinganisha na wale ambao Mungu amechagua wawe kuhani wake. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo tena 2 Corinthians.
5:20.
Tondũ wa ũguo tũkĩrĩ arekio mareketio a kwarĩrĩria Kristo, o tarĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ. Twamũthaitha ithenya rĩa Kristo atĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama watu wa Mungu, kama watu ambao wamechaguliwa katika njia ya Mungu, tunaona hatufai kuwa tu watu wa kawaida, watu ambao huingia kwa mitego yote, kutenda mambo ya aina yote. Kuna kiwango fulani ya kuelewa hata njia za Mungu. Mtu hata akija kwako anafaa kuja kwako na kupata ushauri wa kweli. Bwana apewe sifa. Wewe ambao Mungu amesimamisha katika hii kazi ama ameku entrust na kazi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatufai kuwa watu hivi hivi. Na tukisoma hata katika Revelation tutaona kwamba ikisemekana kwamba Yesu Kristo alitufanya tuwe wafalme na kuhani. Bwana apewe sifa. Akatufanya sisi tuwe wafalme na kuhani. Kwa hivyo tunaona mtu wowote ambaye anatembea katika njia za Mungu ni lazima awe mtu ambaye ako na kiwango fulani cha uelekevu. Bwana asifiwe. Si mtu akuulize useme sijui, ama ukimpatia mawaidha unampatia the wrong mawaidha. Bwana apewe sifa, ili kumpiganisha au kuleta chuki kati yake na mwingine. Bwana asifiwe. Na unaona hawa akina Aaron wanatayarishwa. Mungu anawatayarisha, anawaambia vile wanafaa kukaa, vile wanafaa tabia zao, hata anawaambia wawe watu wa aina gani. Kwa hivyo nao wakiketi chini watakaa wakiangalia zile sheria, wakijifunza zile sheria, wakimemorize zile sheria ndani yao. Bwana asifiwe. Kutoka awe mdogo akijulikana yeye atakuwa ni kuhani, ilikuwa ni kukaa na kusoma na kumemorize hiyo sheria. Hata ukimuuliza na hajabeba kwa mkono wake, atakwambia commandment, atakwambia inasema, atakwambia imeandikwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilibidi wajifundishe, sababu hii neno haikufaa itoke vinywani mwao, iwe pale kila wakati. Bwana apewe sifa. Haya, turudi tu pale katika Leviticus 10. Haya, tusomee 12 na 15.
Nake Musa akĩarĩria Harũni mena Eleazaru na Ithamaru ariũ ake arĩa matigarĩte akĩmera atĩrĩ, oyai mũtu wa ihaki ũrĩa ũtigarĩte magongona-inĩ ma Jehova ma gũcinwo na mwaki, mũrĩre hakuhĩ na kĩgongona ũtarĩ mũimbie, nĩgũkorwo nĩ mwamũre mũno mũno, mũgĩkĩũrĩra handũ hatheru, nĩgũkorwo ũcio nĩguo we wagĩrĩirwo nĩ kũheagwo, na noguo ariũ aku o nao magĩrĩirwo nĩ kũheagwo umĩte indo-inĩ iria irutagĩrwo Jehova cia gũcinwo na mwaki, nĩgũkorwo ũguo nĩguo njathĩtwo. Nakĩo gĩthũri kĩrĩa gĩthũngũthĩtio o na kĩero kĩrĩa kĩiyũkĩtio na igũrũ, mũgacirĩra handũ hatheru, we mwene na ariũ aku o na airĩtu aku hamwe nawe, nĩgũkorwo indo icio nĩcio mũhetwo ituĩke rũgai rũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũheagwo, o na rũrĩa rwagĩrĩire kũheagwo ariũ aku, rumĩte magongona-inĩ marĩa marutagwo ma ũiguano ma ciana cia Isiraeli. Kĩero gĩa kũiyũkio na igũrũ o na gĩthũri gĩa gũthũngũthio-rĩ, nĩitwaranagĩrio na maguta marĩa marutĩtwo matuĩke ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, icoke ithũngũthio ituĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Nakĩo kĩero kĩu na gĩthũri igĩtuĩke ciaku o na cia ariũ aku hamwe nawe. Icio nĩcio rũgai rũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũheagwo tene na tene, o ta ũrĩa Jehova aathanĩte gwĩkwo.
Ati kisha Musa akanena na Aaron na Eleazari na Ithamari, hao wanawe waliobaki, twaeni hiyo sadaka ya unga iliyosalia katika kafara za Bwana zilizotolewa kwa moto, mkaile pasipo kutiwa chachu pale karibu na madhabahu, kwa kuwa ni takatifu sana. Sasa Mose anaambia Aaron na wanawe wale waliosalia, sababu kumbuka wawili wameangamia. Atichukueni ile sehemu ya sadaka ya nafaka iliyosalia kutoka sadaka anazotolewa Mwenyezi Mungu kwa moto, wale muile karibu na madhabahu bila kutiwa chachu, kwa sababu ni takatifu. Kwa hivyo wanaambiwa watoe hiyo nafaka na wale pale mbele ya madhabahu. Alafu tena 14, ati na kidari cha kutikiswa na mguu wa kuinuliwa mtavila katika mahali palipo safi, wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, kwa maana vimetolewa kuwa ni haki yako na haki ya wanao katika zile kafara za sadaka za amani za wana wa Israeli. Kwa hivyo sasa wanaambiwa wale mahali patakatifu, sababu ni haki yao. Lakini hiyo kidari ambacho hufanywa ishara ya kumtolea Mwenyezi Mungu na mguu utatolewa sadaka kama ishara, ati mnaweza kula mahali popote pasipo najisi. Ati utakula wewe na watoto wako wa kiume na wa kike, of course, vitu hivyo umepewa kama haki yako. Kwa hivyo Musa anawakumbusha hizo sadaka na wanawakumbusha vile wanafaa kula sadaka kama vile Musa aliambiwa. Kwa hivyo chukueni hii sadaka, endeni mkakule. Hii nayo pia mnaweza kula, na hivi ndio mnafaa kukula. Bwana apewe sifa. Ati mumepewa kama haki yako na wazaliwa wako kutoka sadaka za amani za watu wa Israeli. Kwa hivyo hiyo sadaka ya amani kuna ile wao wamepatiwa wale. Na kisha ati mguu wa kuinuliwa na kidari ya kutikiswa watavileta pamoja na dhabihu zisongezwao kwa njia ya moto na hayo mafuta ili kuvitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha vitakuwa ni vyako wewe na vya wanao pamoja nawe, ni haki yenu milele kama Bwana alivyoagiza. Kwa hivyo wamepewa chakula na wanaambiwa kuleni hii kulingana na ile haki mulio, sababu ni haki yenu. Hebu endelea.
Nayo mbũri ya igongona rĩa mehia Musa akĩmĩcaria na kĩyo mũno mũno, akĩmĩcaria na kĩyo mũno, na atĩrĩrĩ, agĩkora nĩĩcinĩtwo. Agĩkĩrakarĩra Eliazaru na Ithamaru ariũ a Harũni arĩa maatigarĩte, akĩmera atĩrĩ,
Bwana asifiwe. Ati kisha Musa sasa Musa amewaambia vile watakula na hiyo sadaka wakitolewa wanafaa kukula na jinsi wanafaa kula na mahali wanafaa kuila. Musa akatafuta sadaka, akamtafuta sadaka huyo mbuzi wa sadaka ya dhambi, naye tazama, alikuwa amekwisha kuchomwa moto. Naye akawakasirikia hao Eliezari na Ithamari wana wa Aaron hao waliobaki, akawaambia. Kwa hivyo tunaona Mose amechunguza kuhusu mbuzi ile amewaambia watakula, na akapata kwamba mbuzi badala ya kula wameiteketeza. Akakasirikia Eliezari na Ithamari wana wa Aaron sababu wameteketeza ile ambao waliambiwa kuleni. Bwana apewe sifa. Hebu soma 17.
nĩkĩ kĩagiririe mũrĩre igongona rĩa mehia o handũ hau haamũre, kuona atĩ rĩkĩrĩ rĩamũre mũno mũno? Na ningĩ Jehova aamũheire igongona rĩu nĩgetha mũkuage ũũru wa kĩrĩndĩ, nĩguo mũkĩhoroherie mbere ya Jehova.
Kwa hivyo wanaulizwa, kwa nini hamkukula hiyo mlipewa mkule, mbona hamkula mmeichoma? Ati kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi katika mahali patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye amewapa ninyi ili kuuchukua uovu wa mkutano na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Kwa nini hamkula? Mliambiwa kuleni, nanyi hamkula. Kwa hivyo Musa akakasirika sababu hawajafuata vile aliwaagiza wafuate. Hebu soma 18.
Atĩrĩrĩ, thakame yarĩo ndĩatwarirwo handũ hau haamũre thĩinĩ, ti-itherũ mũngĩarĩrĩire o handũ hau haamũre, o ta ũrĩa ndaathanire.
Musa anazidi kuambia, angalieni hiyo damu yake haikuletwa ndani ya mahali patakatifu, iliwapasa kuila ndani ya mahali patakatifu kama nilivyoagiza. Kwa hivyo hata damu hawakupeleka ndani Kama vile waliagizwa. Wameanguka tena, hawajafanya vile Mungu vile Musa aliwaambia wafanye. Ati damu haikuletwa ndani ya mahali patakatifu, nanyi hamkula hiyo nyama. Kwa hivyo hiyo ndio ikawa jambo imemkasirisha Musa kuhusu hawa wana wa Aaron. Kumbuka hii hata ndio hawajaanza kazi hii tu, ndio hiyo kuzinduliwa kwao. Already kuna makosa zinafanyika. Makosa moja imefanyika, wawili wameaga. Sasa hawa tena Musa anawaambia, kwa nini hamkufuata vile nimewaambia? Hebu tusome 19.
Nake Harũni agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo marutire igongona rĩao rĩa mehia o na ihaki rĩao rĩa njino mbere ya Jehova, na maũndũ ta macio nomo mangorete. Rĩu-rĩ, ingĩgũkũrĩte igongona rĩa mehia ũmũthĩ-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũngĩgĩkenirie Jehova? Nake Musa aigua ũhoro ũcio akĩona atĩ ũguo mekĩte nĩ wega.
Bwana asifiwe. Ati Aaron akamwambia Musa, angalia, hivi leo wamesongeza sadaka yao ya dhambi na sadaka yao ya kuteketezwa mbele za Bwana. Kisha mambo kama haya yamenipata, yani kwamba amepoteza wanao wawili wakati huo. Tena kama ningalikula hiyo sadaka ya dhambi hivi leo, je, lingekuwa ni jambo la kupendeza mbele za macho ya Bwana? Ati angalia, wametoa sadaka yao ya kuondoa dhambi, ni kweli. Lakini mambo haya yamenipata, sababu Aaron amepoteza wanao wawili. Kumbuka hata anapozungumziwa bado wako na huzuni, sababu wanao wameangamia. Bwana apewe sifa. Ati kama ningekula ile sadaka ya kuondoa dhambi hivi leo, je, ingekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu? Na Musa akasikiza vile Aaron anasema, na hiyo jambo ikampendeza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Aaron ni kama kuonyesha kwamba hakukosea, sababu hali yake haikuwa nzuri. Bwana asifiwe. Ndani yake kile kilikuwa kimetendeka wakati huo, hangeweza tena kuenda na kula hiyo sababu ya hiyo jambo ambayo imetendeka. Bwana apewe sifa. Amefanya uamuzi ndio, lakini hakufanya uamuzi, ama tuseme amefanya uamuzi kupitia kuogopa Mungu. Bwana apewe sifa. Amemuogopa Mungu na ndio sababu amefanya huo uamuzi. Bwana asifiwe. Sababu nikifanya hivi, je, itampendeza? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutofanya vile ameambiwa ilikuwa ni sababu ya kumuogopa Mungu, sio sababu ya kiburi, pride. Bwana apewe sifa, au kujua kwingi au kujipeleka. Bwana asifiwe. Amefanya uamuzi wake, lakini ameifanya sababu ya vile amemuogopa Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu anasema haingekuwa vyema mbele ya Mungu kufanya vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amefanya uamuzi kutokana na vile amemuogopa Mungu, hata kama mambo haya ilikuwa ni mazito, na kuelewa ya kwamba ama baada ya yale yote yalikuwa yametokea na ile hasara ilikuwa imeonekana pale, na ndio sababu yake ya kufanya hii uamuzi. Bwana anaona kwamba kufanya tambiko akiwa katika hali isiyofaa, ama ukiangalia hata kiroho hakuwa mahali pema, hiyo jambo sio ya kumheshimu, hiyo ni kama kumvunjia Mungu heshima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa kumheshimu Mungu ndio Aaron alitenda hiyo jambo na ikawa ya kukubalika. Bwana asifiwe. Lakini ndani yake kumbuka, alikuwa na huzuni sana. Bwana asifiwe. Amepoteza mtu wake, lakini Musa anamwambia usilie, usilie mbele ya watu. Wewe endelea na ile Mungu amekupatia. Kisha Musa bado anawaongezea, fuateni hii, fuateni hii, fuateni hii. Bwana apewe sifa. Na Aaron tunaona hakika aliendelea na alijaribu na alifanya mpaka mahali yeye alifanya uamuzi na kuona hii sasa labda haitamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Sababu hata yeye alielewa hali yake ya ndani yake vile alivyo. Bwana apewe sifa. But kitu tunaona katika kitabu hiki ni kwamba Mungu haheshimu mwanadamu. Bwana asifiwe. Si kusema huyu ni fulani Mungu atamheshimu sababu ni fulani. Neno lake ni muhimu sana hata kwake yeye Mungu. Bwana apewe sifa. Anaposema fanyeni hivi, hebu tuheshimu kile Mungu amesema. Usiseme nitavunja kisha nimuombe msamaha.
Ama sitafanya kisha nitaenda niseme ama namjua ni rafiki yangu, hata nikikosea hakuna shida. Bwana asifiwe. Tusifanye mzaha na mambo ya Mungu. Tusichukulie kazi ya Mungu kwa mchezo. Kile Mungu amesema, hebu tuifanye kulingana na vile amesema. Bwana apewe sifa. Tusiangalie na kusema Mungu amependa Victory, hata tukifanya hivi ni sawa. Bwana apewe sifa. Hebu tuogope Mungu, kila mtu na njia yako na mienendo yako, kuwa mtu wa kumwogopa Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka kile kinatoka kinywani mwako, chunga ni mambo gani unanena, matendo yako yaangalie. Mtu akija kwako kutafuta ushauri, hebu angalia ni maneno gani unamshauri. Bwana apewe sifa. Kile kinatoka ndani yako. Hebu tujaribu wakati wote kuelewa sheria za Bwana, kuelewa mafunzo ya Bwana. Nini Kristo alisema? Nini tumefundishwa? Nini tumeambiwa tufanye? Njia gani tumeambiwa tupitie? To strive kutenda kama ilivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mahali hautaweza, Roho atakuwezesha. Bwana asifiwe. Sio kusema hata tukijaribu tutafanya perfect. Kuna kule tutaanguka. Hata hapa Aaron tumeona hakika ameanguka, lakini haikuwa kwa kiburi, haikuwa ni kwa kudefy, kukataana na vile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, katika hii safari hebu tujue ni muhimu tuishi kama Mungu anavyotaka tuishi. Tusitake for granted. Ndio tuko mahali pa neema, tuko mahali ambapo wengi tumeanguka, lakini Mungu anatusamehe. Bwana asifiwe. Lakini tusiichukulie kwa mchezo. Huyu ni Mungu, Mungu sio mwanadamu. Hautatafuta upate ati ametengezwa na chuma ama ametengezwa na hii. Bwana asifiwe. Sio mwanadamu. Kila kitu tunaona na kukutana nayo ni imeumbwa. Yeye hakuumbwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali yeye yuko sio mahali ati kuna utaangalia uguzaguze useme hizi ndio zimemjenga. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ametengeza kila kitu. Ile inaonekana imetengezwa na ile haionekani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapotembea katika hii safari, hebu every time ukiona kiburi imeinuka, ikiona umefika mahali ni kama hauheshimu, ukiona umefika mahali hata unaweza zungumza vile unataka, hebu jirudishe nyuma, ingia mahali, enda maombi. Hata kama ni kufunga funga, moyo wako urudi chini, pride irudi chini. Bwana asifiwe. Hata kama unaona unajua, jirudishe chini, Mungu ainuliwe. Wakati wote jaribu wewe mwenyewe kujipotea, wewe ukosekane, yeye aonekane. Sababu anyway tunaiangalia, yeye si mwanadamu kama sisi. Yeye ni mtakatifu. Kuna utakatifu anataka. Sisi wenyewe tuko chini. Utakatifu wetu iko chini ya standard ya Mwenyezi Mungu. Mahali, na ndio sababu mahali tuko kwa neema. Ni kuhurumiwa, tumehurumiwa. Si ati tuko hapa sababu sisi ni wasafi. Bwana apewe sifa. Ni kuhurumiwa, tumehurumiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kutuokoa, anaokoa watu ambao wanafaa kuangamia. Tunafaa kuteketezwa, lakini bado anatuokoa. Bado anatupatia nafasi ya kusimama. Anatuletea hata mwanawe Yesu Kristo, mafunzo ya Kristo. Anashukisha Roho wake Mtakatifu atukumbushe mafunzo yake. Bwana apewe sifa. Ili tu tusimame, tusiangamie. Kwa sababu alitupenda na upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Don't take that for granted. Sababu wakati mlango umefungwa ndio utaona Mungu sio wa kuchezewa. Wale walikuwa wanachezea Noa wakati anajenga safina, it is only wakati mlango wa safina ilifungwa, mvua ikaanguka, ndio wakajua Mungu sio wa kuchezewa. Sababu hapo haikujalisha msamaha ngapi watasema, haikujalisha kilio itakuwa ya aina gani, mlango umefungwa. Bwana asifiwe. Dakika hii imefunguliwa, na ndio unaona watu wanaingia wakitoka. Deja. Bwana asifiwe. Sasa hivi watu wanacheza kama mchezo dangerous sana. Mtu yuko hapa leo, habari tena nimepotea. Kuna wakati utaruka nje hivi, ukirudi upate imefungwa. Na wakati imefungwa, hapo ndio sasa kilio inaanza. Na ndio Yesu alikuwa akionya mara mingi, mahali kuna kulia na kusaga meno. Because hakuna msamaha itatosha ya mlango kufunguliwa tena wakati itakuwa imefungwa. Kwa hivyo wakati huu kuna nafasi, wakati huu kuna wakati. Bwana asifiwe. Hebu tupokee as much as we can kutoka kwake ili naye atuchukue. Bwana apewe sifa. Wakati huu tuchukue kila kitu ametupatia. Ametuwekea kwa meza, chukua. Usiwekewe kwa meza useme mimi nimeshiba.
Tondu kwena andũ mathiaga marorete irio cie hau, mtu niko sawa, hiyo sitaki. Haujui unahitaji, lakini unahitaji. Bwana apewe sifa. For now let us receive as much as Mungu ametupatia. Kila neno ametupatia, kila mafunzo anatupatia, kila ufunuo anatupatia. Chukua ndugu na dada, pokea, wacha ifanye vizuri ndani yako. Usimame kama mtumishi wake. Kama mtu ataangalia na aseme ule ni wangu, enda mumuulize ushauri. Bwana asifiwe. Atume mtu wote aseme enda kwa fulani. Kumbuka hata Petro ameketi, anatumiwa mtu hajui. Bwana asifiwe. Umekaa tu unatumiwa mtu, sababu Mungu anajua nikimtuma kwako utamshauri vyema. Bwana asifiwe. Na unaonyeshwa kwa maono kuna mtu anakuja, na akikuja unamfunulia, unampatia. Unajua tu ni nini Mungu anataka umpatie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tuache Mungu atu trust na kile ametupatia. Bwana asifiwe. Hapa sio mahali pa mchezo. Na nadhania kwamba hii ukali yote Mungu alionyeshana ndio watu waelewe. Bwana asifiwe. Kwa sasa ndio kuna neema, lakini kuna wakati mwingine itafika ikifungwa. Kumbuka sasa ni moto wa milele. Bwana asifiwe. Na katika hiyo moto wa milele, ndugu na dada, kuna kulia na kusaga meno, sababu hauku meet the mark, ulibaki nje. Bwana asifiwe. Hii ni exam tumeshafanyiwa, tumepewa majibu. Unaambiwa copy hii, umeshapewa answers upite. Na wengine wetu bado tunaanguka hiyo mtihani. Bwana asifiwe. The reason nasema tumepewa majibu ni sababu sio utakatifu wako inakufikisha, ni utakatifu wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo exam yenyewe ishafanywa na tumeambiwa wewe copy hizi. Copy upatiane pale uingie. Bwana asifiwe. Na bado kwa wengine ni ngumu. Bwana, yaani kuna anaweza irahisishaje zaidi ya vile ameirahisisha? Bwana asifiwe. He's a loving God. Hakika ni Mungu wa ajabu. Tumpendeni ndugu na dada. Na most of all tumheshimu. Every decision you make, make that decision ukijua ni sababu naogopa Mungu. Bwana asifiwe. Nafanya hivi sababu naogopa Mungu. Natenda hii sababu ninamcha Mungu. Bwana asifiwe. Siwezi fanya hii sababu nimeogopa Mungu. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ni vile tunaambiwa kwa Biblia ni moto ulao. Kwa nini mapepo huogopa wakimuona? Sababu wao wako upande mwingine. Na wanajua ukiwa nje mahali yeye hakuoneshi upendo pale hiyo ni mateso. Bwana asifiwe. Sisi tuko mahali anatuonyesha upendo. Usijitoe nje. Kule nje kuna kulia. Bwana asifiwe. Kule nje kuna majuto. I wish ningejua ukweli. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko mahali pazuri. Hebu tupashikilie. Ni kama hautaki kung'olewa pale, hata ukivutwa na watu wangapi, hapo ndio nimeshikilia. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Mungu nawabariki.